Hello, hivi unafahamu kwamba simu yako inaweza kudukuliwa? Sasa leo naenda kukuonyesha dalili tano za kukufanya wewe ugundue kwamba simu yako tayari imekuwa hacked ama imedukuliwa. Lakini pia nitaenda kukuonyesha hatua za kufuata mara baada tu ya kugundua kwamba simu yako imedukuliwa. Karibu, baki na mimi. Dalili ya kwanza, utaanza kugundua kitu ambacho hukitambui kwenye simu yako. Unaweza ukaona kuna apps ambazo hujazidownload, lakini kuna messages ambazo hujazituma. Unashangaa tayari mtu anakuletea majibu ya message ambayo wewe hujatuma. Hiyo ni dalili mbaya sana kwamba simu yako tayari imekuwa hacked. Lakini kuna zile suspicious calls ambazo pia unakuwa unazipata. Dalili ya pili, utagundua kwamba simu yako iko very slow kuliko kawaida. Simu yako inaanza sasa kuwa inaenda polepole mno, unatuma message unakuta inachelewa, unafungua apps zako zinachelewa na vitu mbalimbali ukifanya unaona simu inakuwa inachelewa kurespond. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu uses of more resources zinatumika background katika simu yako. Hii ni kwamba zile malware ama zile software mbaya ambazo zimetengenezwa zije kuhack simu yako ama zile payload zilizotumwa katika simu yako zinaanza sasa kuoperate katika background ya simu yako. Hiyo ni dalili namba 2. Dalili namba 3, utagundua kwamba kuna matumizi makubwa sana ya data kuliko kawaida. Mara nyingine sisi huwa tunafanya kuseti kwamba data isitumike kudownload zile background apps ama background updates isifanye kudownload, lakini bado unakuta kuna matumizi makubwa sana ya data. Unaweka sasa hivi MB, lakini baada ya muda pengine hujafungua chochote unakuta zile MB tayari zimekwisha tumika. Sasa hiyo pia ni dalili mbaya sana, inabidi uanze kuikagua simu yako, pengine kuna suspicious apps ama malware zina run background, na kwa maana tayari wewe umekuwa hacked ama umedukuliwa. Dalili ya nne, utagundua kwamba kuna ile strange behavior, kuna zile tabia za ajabu ajabu ya simu yako. Mara kuna apps ambazo hujazifungua zinafunguka zenyewe, kuna apps ambazo umefungua mara zinafunga zenyewe, wakati unafanya kitu fulani yenyewe inakuletea kitu kingine. Lakini pia unaweza uka experience kuzima ama kuwaka simu bila matarajio yako. Utakuta simu imezima mara imewaka, mara imezima mara imewaka. Lakini pia kuna kucrash kwa software, unakuta software zina crash, lakini pia zina fail kuload zile software. Hiyo ni dalili mbaya sana kwamba pengine simu yako itakuwa imekuwa hacked ama imedukuliwa tunasema. Dalili ya tano ni kwamba kuna zile pop-ups. Sasa pengine unakuta hujapiga simu au hujatuma message, lakini watu zako wa karibu wanapokea message, pia wanapokea calls kutoka kwako. Sasa hapo pengine tayari simu yako itakuwa imedukuliwa, kwa sababu haka anapopata nafasi ya kutumia simu yako atakavyo yeye, basi anaweza akapiga simu moja kwa moja au anaweza akatuma message moja kwa moja katika contact zako na kudai pesa na vitu vingine. Sasa hapo pengine sasa hiyo akaunti yako ama simu yako tayari inakuwa ipo compromise. Lakini unaweza ukaona sasa kuna zile pop-ups zina pia katika skrini yako, pengine tayari kuna spyware ama kuna malware ambayo ina run katika simu yako. Pia unaweza ukaona katika hiyo dalili ya tano utaona kwamba kuna zile transaction ama kuna zile purchases ambazo hujazifanya. Unaona sasa kuna kitu kinatokea kwamba tayari umenunua kitu fulani, tayari umenunua kitu fulani kwa akaunti fulani. Sasa hapo tayari simu yako inawezekana kabisa kuwa imedukuliwa ama imekuwa hacked. Sasa zifuatazo ni hatua za kuchukua mara baada ya kugundua kwamba simu yako imedukuliwa. Baki na mimi.